So unatibu watu, unawatolea sacrifice, unawaamusha, unawaombea.
Eh. Sasa nikipatia dawa na nikiomba hizo dawa nasema si dawa, zibadilike zikuwe damu ya Yesu Kristo.
Asante.
Zikiingia, unajua sasa mimi nadunga hapa ndani, wacha wewe unaisema ndio iingie. Mimi yangu sasa si ninadunga inaingia kwa mshipa. Ikiingia kwa mshipa, nikishasema hiyo dawa ibaki ibadilike Iwe damu ya Yesu.
Iwe damu ya Yesu.
Sasa si inafanya mambo. Sasa wagonjwa wa neuro sasa sina headache ya wale wa kubleed au wengine vichwa, na nikaenda kutafuta yule mwenye alishutiwa. Sasa nikaulizia mara ya kwanza nilienda nikapata security iko tight, hakuna mwenye anamkaribia.
Oh, ulitaka kuenda kumsaidia.
Nikapata security iko tight hapo, amechungwa na maaskari. Nikarudi tena siku ingine nikauliza daktari, yule mgonjwa ako wapi? Akaniambia ndio ule, nikamwangalia. Sasa hiyo siku ingine nikaambiwa sijui amekufa, nikakasirika.
Ulisikia vibaya.
Nilisikia uchungu kwa sababu.